Naam, karibu tena mtazamaji. Mwanaharakati Mwabili Mwagodi amekariri kwamba polisi wamekataa kurekodi taarifa yake baada ya kutekwa nyara nchini Tanzania na kuachwa eneo la Kinondo kwenye kaunti ya Kwale wiki jana. Akizungumza nje ya kituo kikuu cha polisi, Mwabili ambaye aliambatana na familia yake na wanaharakati kadhaa wa Mombasa wakiongozwa na mwenyekiti wa Muhuri Khelef Khalifa walisimulia masaibu yake ya kutisha mikononi mwa watekaji nyara na pia kueleza masikitiko yake ya kinyama haki ya kurekodi taarifa kwa polisi kwa mara nyingine. Mwabili alisema kwamba hatalegeza msimamo katika azima yake ya kusema na kutafuta ukweli. Alitoa wito kwa vijana nchini pia kuendelea kujikita katika kujieleza na kupigania utawala bora.
Tujaribu tufike kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani. Waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me. Even my Tanzanian people say, hiyo katiba mlionayo hakuna mtu ataipata nchi yoyote. Imeharibiwa na imekosewa maana kabisa. Nimenyimwa kuandika OB hapa. I've been denied a chance to write an OB, and now I have to depend on my lawyers for the next step of
But according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint, but we are not going to end it here. We are still going to follow up.
Sisi kwa sheria tunavyojua, OB unaweza kuandikisha pahala popote, na pale upomshika wakamtupa kichani, kisha akafind his way to Diani Police Station. Diani Police Station walikataa kumwandikisha OB. Wamekuja hapa pia wamekataa. Sasa utauliza kuna kitu gani ambacho waficha?